Fi ayatun bayinat maqam Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Walillahi ala nnasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika nyumba ya mwanzo iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile ambayo kwamba iko kule Maka, Saudi Arabia. Zamani Maka ilikuwa inaitwa Bakata, lakini sasa hivi inaitwa Maka. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatumia neno Bakata, ndio ambayo kwamba jina lake ilikuwa hivi. Kwa hiyo Allah ndio anatutaka kwamba sisi twende kule, ndio maana akasema inna awwala bait, hakika nyumba ya mwanzo udhiya linnasi, ambayo kwamba imewekwa kwa ajili ya watu kwenda kufanya ibada, lalladhi bibakata, ni ile ambayo kwamba iko Maka nchini Saudi Arabia. Mubarakan, nyumba hiyo tena ni yenye kubarikiwa kabisa, ni yenye baraka ndani yake. Wahudan lilalamina, na ndani yake kunapatikana uongofu kwa viumbe wote ambao kwamba watakwenda katika nyumba hiyo wakaenda wakafanya ibada. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah kwa mnasaba aya hii anatuhimiza kwamba twende ili tukapate baraka na tukapate uongofu baada ya kuingia katika nyumba ile kwa ajili ya ibada. Allah akaendelea akasema, waman dakhalahu kana amina, na yoyote atakayeingia katika nyumba hiyo basi mtu huyo atakuwa yuko katika amani. Toke anaingia mpaka ataondoka, yeye atakuwa yumo katika amani. Sasa Allah akaendelea kutupa sisi amri kwamba twende, ndio akasema walillahi ala nnas hajjul bait, basi kwa ajili ya Allah juu ya watu wende sasa kwenda kuihiji, kuitembelea kwa ajili ya ibada katika nyumba hiyo. Sasa hao watu ni mimi na nyinyi, ndio ambao kwamba tunapewa ujumbe huu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi, kwa ajili ya Allah, ala nasi, juu ya watu. Kwa maana tayari juu ya watu wanalazimishwa na Allah hajjul bait, wende wakahiji, wende wakafanya ibada ya hija katika nyumba hiyo, wende wakaizuru nyumba hiyo, wende wakaitembelee nyumba tukufu Allah ambayo kwamba kaiweka kwa ajili ya watu. Man istata ilaihi sabila, kwa yule ambaye kwamba mwenye uwezo juu yake katika njia aweze kwenda kutekeleza. Ndugu zangu wa Kiislamu, hapa wengi ndio ambapo kwamba tunatumia kipengele hichi cha kusema kwamba mimi sina uwezo na hija inataka uwezo. Kweli ni jambo ambalo kwamba halipingiki, lakini nani mwenye kutoa uwezo? Mwenye kutoa uwezo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo kuna watu wanakwambia hana uwezo, lakini mtu huyo unamkuta tayari anamiliki nyumba zaidi ya mbili, anamiliki mashamba zaidi ya mawili, anamiliki gari zaidi ya mbili, lakini mtu huyu anakwambia mimi sina uwezo. Kwa kweli huyu mtu kama huyu atakuwa anajidanganya katika nafsi yake, kwa sababu ana uwezo wa kuuza moja na akaweza kupata ibada kwenda kupata masurufu yale ya kwenda kutekeleza ibada, lakini leo anakwambia kwamba hana uwezo. Au pengine mtu ana shamba lilokuwa kubwa au ana mashamba mawili matatu ambayo kwamba anaweza pengine kuuza moja au anaweza kuuza nusu akapata masurufu yale ya kwenda kutekeleza ibada ya hija, lakini mtu huyu anakwambia hana uwezo. Na wamo watu ambao kwamba waliokuwa na namna kama hiyo, lakini anakwambia mimi sina uwezo. Ndugu yangu wa Kiislamu, kama utakuwa uko katika hali kama hiyo, basi wewe uwezo unao na watakikana kwamba wewe wende ukatekeleze ibada ya hija.
kabla haujakufika mauti. Na ndio Allah akasema wa man kafara, yoyote atakayekanusha, yoyote atakayekataa kwamba tayari Allah akashakuona wewe una uwezo, lakini wewe sasa ukakataa kwenda, ukajitia pambano, ukajiona kama kwamba wewe huna uwezo, lakini Allah anakujua, Allah anakuona kwamba wewe una uwezo. Sasa waman kafara, yoyote atakayekufuru, fa inna Allah ghaniyun, Allah ni mkwasi, katakasika na viumbe wote, hutompata Allah, madhara yatakuja kwako wewe. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, tunakumbushana katika swala zima la nguzo ya tano ya Kiislamu ya hija, ambao kwamba ndani ya nyoyo za wengi imesahaulika. Leo mtu tayari atakwambia hana uwezo, lakini hata ile hamu ya yeye kutaka kwenda kule anakuwa hanayo, ile nia ndani ya moyo wake anakuwa hanayo. Lakini ndugu yangu wa Kiislamu, wewe huna uwezo, muombe Allah. Allah ndiye mwenye kutoa uwezo. Hebu tia nia thabiti, weka dhamiri iliyokuwa nzuri, basi mwelekee Allah, muombe Allah, na mimi nataka kwenda kutekeleza ibada ya hija, Allah nipeleke, nipe uwezo Allah, na mimi nende nikatekeleze. Ikawa utamuomba Allah mara kwa mara na una nia na unachukua juhudi mbalimbali kuona kwamba wewe unataka kwamba wende ukatekeleze, basi wallahi Allah atakuwezesha na utakwenda utatekeleza. Kwani wangapi hawana uwezo, hali zao ni dhaifu, lakini Allah anawatoa watu, wanawadhamini, wanawalipia, baadaye wanakwenda kutekeleza ibada ya hija. Kwa nini? Kwa sababu wao walikuwa na nia, walikuwa wanamuomba Allah kwamba yeye ndio awape uwezo, na Allah tabaan uwezo. Kwa na sisi ambao kwamba Allah hajatupa uwezo, tumuombe Allah. Allah ndiye mwenye kutoa uwezo, yeye ndiye mwenye kuwezesha viumbe wake, na yeye akaweka wazi kwamba tumuombe atatupa. Kwa hiyo wajibu wetu sasa, kwanza kuwa na imani thabiti ya kwamba mimi nataka na mimi nende nikatekeleze ibada yake. Halafu unamuomba Allah, Allah niwezeshe, Allah na kuomba usije ukanifesha mpaka kwa na mimi nende nikatekeleze ibada ya hija. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwa kweli ibada ya hija ina faida nyingi kabisa, nyingi kabisa. Moja ya faida katika faida ambazo kwamba zinapatikana katika ibada ya hija, mtu anapotoka hapa akenda kule Maka mtukufu na akaswali katika msikiti mtukufu wa Maka, swala moja atakayeswali pale, basi analipwa daraja 100,000 kwa swala hii moja, ambayo kwamba swala hiyo wewe ukiiswali hapa unalipwa daraja 25. Sasa hebu fikiria kutoka 25 mpaka 100,000. Sasa wewe kwa siku unapewa daraja 500,000. Uishi maisha miaka 100 hapa, basi hutozipata daraja hizo kwa kuswali hapa petu, kwa sababu hazitofika. Sasa je, wewe unaonaje kupata daraja kama hizo? Kwa nini usijenge hamu? Lakini tayari unapata kwenda kuona matukufu ya Allah aliyoyaeka, unapata kwenda kuiona nyumba tukufu ya Allah Al-Kaaba. Leo naiona tu katika picha, lakini unaiona kwa dhahiri ya jicho. Faida iliyoje! Kuna Muislamu mmoja alitoka katika visiwa hivi vya Unguja, akenda naye akatekeleza ibada ya hija. Allah alimpa uwezo, akenda akatekeleza ibada ya hija. Basi yule bwana alikwenda mpaka alipoiona ile Al-Kaaba, Kwa mara ya mwanzo jicho lake ndio anaiona Alkaaba kwa jicho la uwazi, sio kwenye picha. Wallahi, machozi yalimtoka, alilia. Alipokuwa analia, wenzake wakamuuliza.